Ujenzi wa shule ya msingi Mazinde wenye vyumba 15 vya madarasa, matundu 20 ya vyoo na ofisi moja pamoja na kisima ulianza tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa ushirikiano wa wazazi, shirika la Islamic Help na uongozi wa wilaya. Nazo juhudi za viongozi wa serikali ya kijiji, kata pamoja na wananchi kwa kutorudi nyuma katika kufanikisha ujenzi huu.
Tunapenda kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoongoza taifa letu, lakini kwa namna anavyotufungulia fursa mbalimbali kuweza kukutana na marafiki na wadau mbalimbali ambao wanawezesha kuleta maendeleo ya kutosha katika halmashauri yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata wadau wanaokuja kutusaidia kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi wetu, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wadau hawa ambao wanakuja, kama asingekuwa amefungua milango hiyo, wangekuwa wanaenda kuwekeza kwenye mataifa mengine, wangekuwa wanaenda kuwekeza kwenye halmashauri nyingine. Lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais kuwaruhusu na kuweka mazingira mazuri ya mataifa mbalimbali na organization mbalimbali ambazo zinafanya shughuli za kimaendeleo kwenye taifa letu, matokeo yake leo tunaenda kukabidhiwa shule na shule ya kisasa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, licha ya yeye kutoa fedha nyingi sana kwenye sekta ya elimu, lakini bado amefungua milango kwa ajili ya wenzetu ambao wanataka kutusaidia katika kupeleka gurudumu la maendeleo mbele, na hatimaye tumeweza kuwapata wenzetu wa Islamic Help. Niazime maneno ya moja wa kiongozi wetu mkubwa aliyewahi kutokea kwenye taifa hili, anaitwa Edward Moringe Sokoine. Alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha uongozi wa baba wa taifa. Aliwahi kusema maneno haya: kutumikia watu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na akamalizia akasema, mimi namtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. Islamic Help kumtumikia mwananchi wa Handeni, kuwatumikia hawa watu, shirika lenu la Islamic Help linamtumikia Mwenyezi Mungu. Ikiwa na mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Mazinde tumepokea mradi huu kwa mikono miwili na mbele ya wananchi kwa kushirikiana nao, serikali ya kijiji, lakini pia uongozi wa kata. Tutalinda miundombinu hii. Nawashukuru sana Islamic Help, Mungu awabariki.
Wanafanya kazi kubwa sana kuisaidia serikali ya Tanzania. Tena wameingia kwenye zile sekta muhimu za kibinadamu, kwenye afya, elimu na maji. Wanachofanya hapa basi si hapa tu, lakini maeneo mengi wanafanya kazi hii.
Help tunafahamika kwamba sisi ni shirika. Eneo makuu ambayo tunafanya shughuli zetu ni kwenye afya, maji, elimu, fadhila watoto yatima, lakini vile vile na uwezeshaji kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja katika ngazi ya kaya. Pita kwenye vipaumbele vya serikali vilivyopangwa kwa ajili ya kuwapa nafuu wananchi, na sisi tunachokipata tunakuja kuongeza nguvu ili kusudi tuweze kufikia malengo ya serikali kwa ajili ya jamii hii, tukiamini kwamba wanatoka hapa watu ambao na wenyewe watakuja kuwa ni sababu ya kuwasaidia wengine leo na kesho.
Niseme ninashukuru sana kwa shule hii, maana najua watoto wengi watapata elimu sasa. Kweli watoto wengi walikuwa wakibaki nyumbani, walikuwa hawaendi shule, lakini kwa sasa watapata elimu thabiti. Madarasa haya ni mazuri sana. Ombi langu kwenu ndugu zangu wa Mazinde, tutunze miradi hii. Miradi hii itatusaidia vizazi na vizazi, watoto wetu watapata elimu bora hapa. Tuitunze, tuilinde. Ukimwona kuna anayepita hapo anataka kufanya uharibifu, mwambie hapana, natoa taarifa kwenye viongozi ili ujue kwamba jengo hili ni mali yetu. Ndugu zetu wameenda kuguswa huko, wanataka tupate elimu kama wao walivyopata elimu.
Taasisi ya Islamic Help Tanzania kwa mara nyingine tena inaendelea kuwajibika kuhudumia Watanzania pasi na kuwa na ubaguzi wa dini wala ukabila.
Ama ukanda, lakini hususan haswa katika wilaya ya Handeni tumeendelea kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwamvuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya huwa narudia katika maeneo mengi ambayo tunazindua miradi ama kukabidhi kwamba ni matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali inafanya, wadau na sisi tunafanya kwa nafasi yetu. Kupitia serikali tumeweza kukabidhi mradi huu leo madarasa 15. Serikali na mkono mrefu, miongoni mwa mikono mirefu ya serikali ni wadau wa maendeleo, na ndio leo hii unaona Islamic Help Tanzania tumekuja kukabidhi mradi huu.
Wazazi wote Mazinde mkae na kufikiri kuhusu watoto wetu, kuwapa elimu duni, hayo ni malezi bora ya watoto wa Mazinde. Watoto kuchunga mbuzi, sawa hiyo, hata hiyo si sawa. Wazazi, watoto.